Kuu ya Kerugoya katika kaunti ya Kirinyaga imesitisha mpango wa ubinafsishaji wa kiwanda cha kusaga mpunga cha Mwea Rice Mills hadi kesi iliyowasilishwa na wakulima wa mchele wa Mwea itakaposikilizwa na kuamuliwa. Jaji wa Mahakama Kuu Edward Muriithi alitaja kesi hiyo kuwa ya dharura, akisema kwamba malalamiko yaliyowasilishwa na wakulima yana hoja muhimu, hivyo basi kutoa amri za muda za kuzuia uuzaji wa kiwanda hicho. Wakati huo huo, viongozi wa Kirinyaga wakiongozwa na mwenyekiti wa kampuni ya Kenya Seed Wangui Ngirici wametoa wito kwa serikali kukabidhi hisa zake za asilimia 55 kwa wakulima wa eneo hilo, huku akisisitiza kuwa ni mali ya umma.
Tulikuwa tumeenda kutafuta court orders za kusimamisha hii kiwanda yetu ya MRM ya mpunga kuuzwa na serikali, kwa sababu kwa huko kwa parliament ama mbunge walipitisha parastatal 11 ziuzwe, na hii yetu ya MRM ni moja yapo. Kwa hivyo tunashukuru judge wa High Court ya Kerugoya kwa sababu ametupatia orders na kusimamisha hii kiwanda yetu ya MRM isiuzwe. Na wakati bunge imepitisha ati hizi parastatals 11 ziuzwe na hii yetu ni moja, tukaonelea ni vizuri tusaidie wakulima, tukarudi kotini na tunashukuru Mungu tumepatiwa orders na High Court.
The government must give the people of Mwea and the farmers of rice wapatiwe chance to buy hiyo factory kwanza. Even the government itself must also come in and help the farmers. Wanunue hiyo factory, wakae nayo. If the government does not want to invest in it, let the farmers own it.
Na tukitoka maeneo hayo kwingineko ni kwamba wachungaji wa maeneo